Serikali inaleta fedha nyingi za hii miradi. Wajibu wetu sisi viongozi wa serikali ni kuisimamia, na mimi ni mfuatiliaji mzuri wa miradi. Kiongozi wa TARURA, tupe status ya miradi yako na barabara. Na nikipata hoja ya karatasi kwa mwananchi, anasema hii njia hamuitengenezi, mnachelewa, mvua itaanza, watashindwa kupita. Kwa nini kuna ucheleweshaji?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli kabisa kwamba yule mkandarasi kipande cha kilomita 3 alichoweka kifusi ameweka chini ya kiwango. Tukiwa kama ofisi, jukumu la kwanza, kwa sababu ameleta barua ya kutukabidhi kile kipande, sisi tumemwambia kwamba kile kipande chako hatujaridhika nacho. Tumemwomba aje na timu yake tufanye ukaguzi pamoja, tumuonyeshe amekosea eneo gani, ili tumwambie arudie hiyo kazi.
Ninyi mlikuwa mnakagua barabara?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini
Kama mlikuwa mnakagua, kwa nini aweke kifusi ambacho ni cha chini ya kiwango? Na ninyi mlikuwa mnakagua, mnapita kwenye mradi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkandarasi aliweka kifusi kwa kiwango kidogo ambacho aliambiwa kwa maelezo ya mdomo kwamba kifusi chako.
Site kitaalamu kuna kitu kinaitwa site. Kwenye site huku ndipo injinia unatoa maelekezo ndani ya kitabu, si ndio? Hayo maelezo nitayaona nikienda.
Kwa kweli msimamizi wa mradi hakutoa maelekezo hayo.
Hakutoa. Kosa ni la kwenu, ni la mkandarasi?
Naweza nikalipokea mkuu kwamba inaweza kuwa ni kosa kwa upande mwingine, lakini kwa sisi kama
Swali langu, kosa ni lenu, la mkandarasi?
Kutoweka chini ya kiwango, hilo ni kosa la mkandarasi.
Ambaye anawajibika ni nani? Jicho la serikali, mkandarasi anapopewa tenda, jicho la serikali ni nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapoandaa hizi tenda tunampa mkandarasi ambaye ana wataalamu kwamba sisi.
Sikiliza injinia, Malipo hamjalipa kabisa. Subiri, hamjalipa kabisa. Hamna certificate yoyote ambayo mkandarasi mmemlipa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkandarasi amelipa baadhi ya certificate.
Ameshalipwa, si ndio?
Baadhi ya certificate.
Sasa kama amelipwa, yani hoja yangu, hata kama angekuwa hajalipwa, vifusi vinamwagwa, nyinyi si lazima mwende site?
Ndio Mheshimiwa Mkuu.
Mna gari, hamna gari?
Gari tunayo.
Mafuta mnayo, hamna?
Tunayo.
Kwa nini hamwendi site?
Sasa tulikuwa tunaenda.
Sasa kwa nini wameweka chini ya kiwango?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyosema, alikuwa maelekezo kwa mdomo.
Maelekezo ya mdomo yanafikisha nyinyi ufahamu mambo hapa. Maelekezo ya mdomo.
Hapana.
Wewe umesoma shule?
Nimesoma.
Maelekezo ya mdomo ndio yanaruhusiwa kwenda kufanyika site?
Hapana mkuu.
Ulifundishwa nini chuo? Nisaidie.
Kusema kweli nilikuwa instruction.
Kumwandikia instruction. Mmetoa hizo instruction?
Alikuwa kwa mdomo kama
Alipewa kwa mdomo. Utaratibu huo unaruhusiwa kisheria au serikali?
sio utaratibu.
Sio utaratibu. Uzembe ni wa nani? Sasa Mheshimiwa Diwani, mimi nakupongeza kwa kuibua hoja nzito na hoja nzuri. Na Mheshimiwa Dasi, nikuombe watumishi wasifanye kazi kwa mazoea.
Mawingu makali sana
Hawa wanalipwa mishahara, hawafanyi kazi bure, wanalipwa mishahara. Serikali imewapa gari, inatoa mafuta, watu waende site, watu wanaenda kushinda wanakojua wao. Hii ninachofanya ni kuhujumu serikali. Nikuombe kiongozi, kwa heshima na upendo mkubwa, nitakuja kwenye huo mradi. Mheshimiwa Dasi, twende lini? Jumatano upo? Tukitoka hapa kwenye mkutano, twende tupite pale. Na kama hapo kuna mtu TAKUKURU, naomba huu mradi uchunguze. Sawa? Na maagizo nayotoa hapa ni apate. Sio natoa maagizo alafu ripoti haiji. Naomba mwende mkachunguze pale. Mnaweza mkakutana na vitu vingine vikubwa pengine kuliko hata hiyo kifusi. Sawa? Hela ya serikali lazima isimamiwe, ni kodi za Watanzania.